Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kabla ya kuingia katika darsa letu, ndugu zangu Waislamu, ni ukumbusho ambaye nimependa nijikumbushe na nikukumbusheni nanyi Waislamu wote kwa ujumla. Wanawazuoni wanasema as-sama'u miftahul iman, kwamba kusikia ni ufunguo wa iman. Kukaa chini ukasikiliza ni ufunguo wa iman. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mtu atapojifungia mlango wa kusikiliza, basi huyo sheitani anakuwa amemmaliza kabisa. Kama gisi mtu akikaa akawa akafanya siku tatu bila kula, kisha akidai ya kwamba hasikii njaa, tutasema ni muongo huyo. Vivyo hivyo ndugu zangu, nafsi zetu zinahitaji maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana wengi wanaingia katika misimu ya kheri kama vile mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, lakini usishangai mtu akatoka katika Ramadhani ni yule yule tu. Mara nyingi. Kwa nini? Katika mwezi wa Ramadhan alijifungia milango ya kusikiliza. Lakini wallahi, ukijipangia program ya kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala, bila shaka faida itapatikana. Naam, programu yetu ya mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, tutatofautiana kidogo na programu za kawaida. Al-Akhi al-Fadil Al-Sheikh Jaafar alitukumbusha kwamba darsa letu ni la tafsiri al-Quran, ni kweli, lakini katika mwezi wa Ramadhani na kuaga napenda kubadili kidogo, tunaenda nje kidogo ya darsa letu, tunachukua na darasa ambalo tutakwenda nalo katika mwezi wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani, halafu tunarudi kwenye darsa letu la tafsiri. Kwa hivyo darsa letu la leo talifungua na kauli ya Allah katika suratu Yusuf, aya ya mwisho kabisa, ndiye itatupa njia, itatufungulia njia na kutufungulia mlango wa kuingia katika darsa letu. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Hiyo ni Suratu Yusuf, aya ya mwisho kabisa. Allah anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa uhakika katika kueleza visa vya wale waliopita kabla yenu mna mazingatio, ibratun, mna mafunzo, lakini sio kwa wote, liulil albab, kwa wale wenye busara. Na ndiye maana ukiitizama Qur'ani utakuta imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya Qur'ani ni tauhid, sehemu ya pili ya Qur'ani ni ahkam, sehemu ya tatu ya Qur'ani ni qasas. Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni tauhid, kisomo cha kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Sehemu ya pili ni ahkam, sheria, mambo ya talaka, eda, mirathi na kadhalika. Na sehemu ya tatu ni visa. Na watu wengi ndugu zangu, kupitia visa huwa wanaelewa zaidi kuliko mawaidha mengine, au sio jamani? Mara nyingi mtu, kwa kuwa tulilelewa sisi tungali wadogo na zile hadisi za baada ya magharibi, palikuwaga kizimngara kienda kwa mfalme, ujanja ujanja tu yani. Sungura ikamwelezea mfalme, yani unasikia vitu na unashangaa hivi. Tena watu wanakaa wametulia kabisa, na mwenye kueleza anajisikia fahari kweli. Allah akatuonyesha kwamba visa anavyotueleza yeye, makana hadithan yuftara, sio zile hadithi za Abu Nuwas. Acha hizo habari, si habari za Kizimngara, kilikuwaga wapi? Unali kionaga hadi watu wametunga tunga tu vitu ya maajabu tu she, wala havikuaga na havitokuaga she. Sasa sio mazungumzo ya kubunibuni, hapana. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, ni maneno ya ukweli, usadikisho kutoka kwake yeye mwenyewe Allah. Wa tafsila kulli shay'in, na ni upambanuzi wa mambo yote. Wa hudan, na hiyo ndio makusudio ndugu zangu ya kuchagua hili darasa la visa katika mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa Ramadhani Allah aliileta ili tupate uongofu. Maana Allah amesema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, Allah akasema hudan linnasi, Qur'ani ni uongofu kwa watu. Kwa hivyo visa ndani yake mnapatikana uongofu wa rahma na huruma kwa wale waja wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Kisa chetu cha leo tutakianza mbali sana kata kuandaa mazingira kwa nabii wa Allah, Nabiullahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Ibrahim, ndugu zangu, siku moja ametoka Misri anarudi nyumbani kwake akiwa pamoja na mkewe Bibi Sara. Na Misri, Egypte, miaka ya toka nenda ilikuwa inahukumiwa na mafirauni. Yani hili ndio ilikuwa ni jina la kila kiongozi mwenye anaongoza Misri. Mnamuita nyinyi wa Faransa eti ni maître de double de mer. Waliunganisha miji miwili, ndio sasa kila kiongozi anajiita kwamba ni Firauni. Sasa alivyofika mpakani Ibrahim, ku frontiere, kwenye boda, Firauni wa zama zake alikuwa ni mfidhuli kupita kiasi, na ufidhuli wake ni upande wa wakina mama sana. Kwa hivyo aliweka watu mpakani, akipita mwanamke mzuri lazima aziwiliwe pale, kisha wanamuitisha, ili aje amfanyie huyu mama ufuska. Ndio ilikuwa shughuli zake. Alivyopita pale nabii wa Allah Ibrahim akiwa na mkewe Bibi Sara, na Bibi Sara alikuwa ni mzuri kwa maana ya uzuri. Wale jamaa walivyomuona akasema kwa lugha ya wahuni eti bana mali leo imepatikana leo. Wakamuitisha mfalme baada ya kumzuia Bibi Sara. Mfalme alivyofika pale akamuuliza Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, huyu kwako ni nani? Ibrahim akatumia lugha ya imani akasema huyu ni dada yangu. Lugha ya imani kwa kauli ya Allah, innamal mu'minuna ikhwa, waaminifu wote ni ndugu. Huyu ni dada yangu. Firauni akamwambia basi wewe nenda nje, wewe mimi nabakia naye humu ndani. Wewe unasikiaje hilo jambo jamani? Hauna uwezo kwamba utapigana, ana jeshi. Yaani ni udhalili wa kupita kiasi, ni unyonge wa kupita kiasi. Ibrahim aliumia sana, mke wake akafanyiwa ufisadi kweli. Na ukitizama katika qasas, visa vya manabii, kuna baadhi ya manabii wake zao walikuwa waovu, lakini hakuna nabii hata mmoja mke wake alikuwa mzinifu, hakuna. Na ndiyo maana leo ukiona mwanaume amemkamata mkewe ameenda nje, kisha wewe shekhe unaenda kuwasikiliza, unamuuliza mme, bwana wewe unasemaje? Ukisikia mme anakuambia shekhe, ni kweli mimi nimemkamata lakini bado nampenda, basi wewe shekhe usiongeze lingine, simama tu, maana ni maiti, mwache na maiti mwenzake, zote ni maiti tu. Wewe ukisikia mwanaume anakuambia hivyo, amemfuma mkewe afu anakuambia bado anampenda, basi hiyo ni maiti, kesi imekwisha kabisa, hizo ni maiti kabisa. Utamkuta mke wa Nabiullahi Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam alimpinga mme wake, lakini hakufanya uzinifu. Mke wa Lut alimpinga mme wake, lakini hakuingia kwenye uzinifu. Na ndiyo maana hata baada ya kufa Mtume, Allah tabaraka wa taala alifunga mlango, hakuna mke wa mtume kuolewa, hakuna. Sasa Ibrahim amebaki nje, mke wake yuko ndani. Mwe mnasemaje jamani? Ibrahim aliinua mikono kwa Allah tabaraka wa taala, anamuomba Allah, Allah, mke wangu ameingizwa humo ndani, wewe ndiye nguzo yangu, wewe ndio makimbilio yangu, wewe ndio tegemeo langu, nihifadhie mke wangu. Dua. Na hasa huyu mwezi ndugu zangu ni mwezi wa kuomba dua sana. Kwa nini? Kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amechukua aya ya kuzungumzia dua akaiweka katikati ya aya za swaumu. Aya ya dua, shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Aya ya swaumu. Hapa Allah akaweka aya wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, wanataka kuniomba, waambie fa inni qarib, mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi ya kila mwenye kuomba. Falyastajibu li, wewe waambie waniitike nikiwaita, waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshuduna, ili wapate kuongoka. Kumaliza hii aya ya dua, Allah akachukua tena aya ya swaumu, uhilla lakum lailata siyami rafatha ila nisaikum, mmehalalishiwa katika usiku wa swaumu. Kwa hivyo aya ya dua iko katikati ya aya za swaumu kutuonesha kwamba huu ni mwezi wa mtu kuomba dua sana. Ni fursa ndugu zangu, dua zinakubaliwa. Ibrahim kainua mikono kwa Allah. Yule jamaa ndani alivyoinua mkono kutaka kumgusa Bibi Sara, kabla hajamgusa mkono ukaparalyze. Huu ndio Allah.
Ndio maana tunasema wakati mwingine, ndugu zangu, wanachuoni wa imani wanasema ikiwa Muislamu atakufa bila kuonja utamu wa imani yake hapa duniani, itakuwa sio rahisi kusema ataonja utamu wa pepo. Sio rahisi. Utamu wa imani unauanzia hapa hapa duniani kabla ya akhera. Mkono umeparalyze. Ule Firaun anamtazama Bibi Sara, Sema mkono hauna kazi shekh. Kaona hapa Wewe mama, twende nje. Wakenda kwa Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ibrahim ametulia pale. Yule jamaa akamwambia, mzee, muulize mke wako, sijafanya chochote mimi. Sasa kama kuna chenye ulifanya huku nje, niombee dua, mimi nikipona unakwenda na huyu dada yako. Lakini kweli ni dada yako? Ibrahim akatumia saa lugha ya sawa, huyu ni mke wangu. Sawa, ndio maana niombee dua mimi. Ibrahim akainua mikono kwa Allah, jamaa mkono karudi sawa sawa. Kaambia mama, wewe nenda. Lakini Bibi Sara alivyompa mgongo, jamaa akafuatisha macho. Na Allah ametukataza, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waaminifu wainamishe macho yao chini. Wakishainamisha macho chini, wayahfadhu furujahum, ndo watahifadhi tupu zao. Sasa mwe mnasemaje? Ligalaza barabarani ni wacha Mungu wanatazama chini eh? Wanawake wakipita astaghfirullah, wanatazama chini kweli? Au ndo wanaanza kucomment, la, oh, dada amepita hapa ana miguu minene, unawaza ni namba 5 wa Vitalo bwana. Mwingine kapita ana tumiguu twembamba, unawaza ni mianzi. Yaani ndio unakutana wanawake wanapandisha nguo eti wasifiwe, kumbe ndio wanakashifiwa maskini. Inamisha macho. Yaani jamaa alivyotizama anasema bwana, mkono kwanza ni mzima bwana. Wewe simama. Wewe dada rudi. Kamrudisha tena. Ibrahim anamuuliza tena nini mzee, asema wewe nenda bwana, pita hapa. Kufika ndani Ibrahim anainua tena mikono. Lakini pamoja na hivyo Ibrahim ndani ya roho, wakiingia ndani wakifunga mlango, anasemaje? Anakuwa na wasiwasi au sio? Na ndiye maana hata mlango wa fiqhi, mwanamme akioa akiingia ndani na mwanamke akifunga tu mlango, kisha akitoka aseme bana, nimemwacha, nimempa talaka, tena sikumgusa, tunamwambia ulifunga nini mlango? Hakuna maana jua biliyopitika huko, ulimgusa ukumgusa mzee, sheria inaanza kazi yake hapo. Allah ili kumuondoa Ibrahim shaka na wasiwasi, alimwagizia makameramani kutoka mbinguni wanafilmie mle ndani na yeye kule nje anafuata. Mwe mnasemaje? Maisha ya iman yana utamu wake ndugu zangu Waislamu, wallahi. Anafuata jamaa akitia mkono hivi hajagusa mkono na paralyze. Ibrahimu anaona, anatulia tu. Jamaa anakuja mara ya pili kuomba msamaha, Ibrahimu anamwombea dua, mkono na nyoka, anafatisha macho, roho inakataa. Ewan, simama nini taa, karudi huko. Ibrahimu akauzika, wana nikwaje? Alivyofika ndani kunyosha mkono, mkono karudi vile vile. Ikiwa mimi na wewe ni mke wako, waje wakuombe msamaha mara ya tatu, tusemeshe ukweli eh? Kuna msamaha utatoa hapo? Koma sasa wewe nishakwambia usikii, nimekusamea mara mbili, koma, baki hivyo hivyo, au si hivyo bwana. Ibrahimu anamtazama, si jamaa anapiga kelele. Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, na ndiye ambaye tutakwenda naye kidogo kidogo mpaka kwenye Allah atakapotuwezesha. Darsa letu tutakuwa linachukua saa moja mpaka saa 11 sawa sawa tunamaliza darsa insha Allahu taala. Kwa wenye kutaka twende pamoja, unaweza ukachukua msaafu alafu ukaifunua Suratul Qasas, kisha tuanzie kwenye aya ya 7. Inakuwa inapendeza ukiwa na msahafu unanifuata hapa kidogo, pana uhondo fulani unaopata wa ziada. Suratul Qasas aya ya 7 Allah tabaraka wa taala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Hiyo ni Suratul Qasas. Mmoja katika watunga mashairi enzi hizo alikuwa ni mfasaha sana wa lugha ya Kiarabu, watu wanamsifu. Lakini alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja watu wanamsifu huyo jamaa, akasema bwana, mwe mnanisifu mimi kwamba ni mfasaha? Mimi sijaona kitabu chenye ufasaha au maneno yenye ufasaha kama maneno anayosema Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wakamuuliza maneno gani? Akawasomea hii aya ambayo nimekusomeeni hapa. Alivyowasomea wakaambia, kwani ufasaha wake uko wapi? Akawaambia, fiha khabarani, ndani ya aya hii mna habari mbili. Wa fiha amrani, ndani ya aya hii mna amri mbili. Wa fiha nahyani, ndani ya aya hii mna makatazo mawili. Wa fiha bisharatani, na ndani ya aya hii hii mna bishara mbili, habari njema. Watu wakashtuka, aya moja tu imekusanya mambo kama vile hayo. Akaambia ndiyo. Wa auhaina ila ummi Musa, habari ya kwanza hiyo, tukampa wahi, tukampa ilhamu mama yake na Musa. Hiyo ni habari ya kwanza. Habari ya pili, fa idha khifti alaihi. Acha nifasiri aya mpaka mwisho, alafu ndo tutaenda tunatoa hizo faida alitoa huyu mtunga mashairi. Wa auhaina ila ummi Musa an ardiihi, Allah anatuambia sasa sisi kwa hakika tulimpa ilhamu mama yake na Musa, tukamwambia mnyonyeshe mtoto wako. Fa idha khifti alaihi, na ukiokopa ya kwamba watamuua, fa alqihi fil yammi, basi kamtupe ndani ya maji. Wala takhafi, wala usiokopi, wala tahzani, wala usihuzunike. Inna raduhu ilaiki, hakika sisi tutamrudisha huyo mtoto mikononi mwako. Wajailuhu minal mursalina, na tutamjalia miongoni mwa mitume. Habari mbili tumezisikia. Wa auhaina ila ummi Musa, habari ya kwanza. Fa idha khifti alaihi, ukiokopa kwamba watamuua, habari ya pili. Ama amri ya kwanza, an ardiihi, mnyonyeshe mtoto wako. Na amri ya pili, wa alqihi, na umtupe, fa alqihi, mtupe ndani ya maji, amri ya pili. Ama katazo la kwanza, wala takhafi, usiokopi, na katazo la pili, wala tahzani, usihuzunike. Ama bishara njema ya kwanza, inna raduhu ilaiki, hakika sisi tutamrudisha mtoto huyo mikononi mwako. Bishara ya pili, wajailuhu minal mursalina, na tamjalia miongoni mwa mitume. Hii ni Qur'ani ndugu zangu, ambayo tumeikimbia. Ni kitabu ambacho hakina mfano ndugu zangu. Aya moja imekusanya hayo mambo. Sasa Allah anatuambiaje? Tukampa wahi mama yake na Musa ya kwamba mnyonyeshe mtoto wako. Fa idha khifti alaihi, lakini ukiokopa ya kwamba watamuua. Ili neno hili linatulazimu kwanza tusimamie hapo. Watamuua kwa nini? Siku moja Firauni alilala akaota ndoto ilimfanya akose amani. Akaota moto unatoka Baitul Maqdis Jerusalem unakuja mpaka Misri, Egypt, alafu ukaunguza kila nyumba ya Mkipti. Kipti ni kabila la mfalme la Waegypti.
Kila nyumba ya Misri ikaungua, lakini ule moto ukaacha salama nyumba za Waisraeli. Jamaa alivyoamka asubuhi akakosa amani. Huyu moto nini ni? Akawakusanya wachawi na wachoma vichwa. Na kuna watu wanajiita tena wamchoma kichwa, kitaungua sha. Kitaungua kabisa. Wachawi wakainamisha vichwa chini wakakosa tafsiri. Mmoja wao akamwambia mimi nina tafsiri. Akaambia mimi nilipata siku moja kukaa katika kundi la Waisraeli, nikawasikia wako wanazungumza ya kwamba eti kutokea kwa Ibrahim aliwaambia, wakenda wanapokezana ya kwamba katika kizazi chake atazaliwagwa mtoto, itakuwa ndo sababu ya utawala wenu mwe wa Firauni kuangamia. Firauni akasema Hii ndoto na ule moto vinasogeleana. Sasa jamani, tufanyeje? Akatoa amri ya kijeshi, watoto wote wanaume wa Waisraeli wadogo lazima wachinjwe, watoto wanawake wabaki hai, na kina mama wenye mimba wapewe mabodigadi wa kuwachunga mpaka siku atazaa. Akizaa mwanaume wanachinja hapo hapo. Inasemekana ndugu zangu, kwa hiyo siku walichinja watoto takriban laki nzima. Damu za watoto wadogo zilikuwa zinateremka kwenye mifereji kama maji ya mvua. Firauni. Alafu leo eti timu ya mpira ya Egypt inaitwaje? Manani? Mafirauni, le pharaon. Ona ya mambo. Na wewe unashabikia timu ya wanani? Mbona msemi mmesirika? Mmeshabikia timu ya mafirauni. Chinja watoto, damu inapita mfereji kama maji. Waliendelea hivyo kuua watoto mwaka mwaka, mpaka mabinti katika Waisraeli wakawa wengi, wa vijana wa kiume hakuna. Mwisho siku moja baraza la wazee wa Kikipti wa Misri wakaja kwa mfalme, kwa Firauni, wakamwambia mzee, kuna hatari. Leo si tuko tunaua watoto wanaume, tunaacha watoto wanawake. Msiku za mbele huko tutakosaga watumishi, maana Waisraeli ndio walikuwa watumishi wao. Juu watoto tunawaua, wenye kubaki watazeeka, tutakosa watumishi, hawa wanawake hawatoweza. Firauni akainama, aona udhaifu wa binadamu, akasema tena ni kweli. Sasa tufanyeje? Eh bwana, tutagawa. Huyu mwaka tunaua watoto, mwaka ujao tunaacha kuua. Akizaliwa mwa ule mwaka ulioacha utabijuaje? Wa khuliqa al-insanu dhaifa, ndio udhaifu wa binadamu. Hata ujifanye ukoje. Ndio maana usishangae ukamwona general pete zinaanguka huko na nini, anatisha, ameweka sharubu hapa hivi, tembea watu wote wanatetemeka. Lakini ukimkuta usiku kwenye amelala she, na habari zinateremka huko, habari zinateremka. Ndo huyo, ndo huyo kwanza ni nani? Tabani. Wa khuliqa al-insanu dhaifa. Bas katika miaka ambayo watoto hawatauliwa ndo alizaliwa ndugu yake na Musa anaitwa Harun, akawa amenusurika mwaka ambao hawatoua. Lakini mwaka wa kuua ndo mama yake na Musa anasikia mtoto anacheza tumboni. Wallahi ndugu zangu, mama alikosa amani mwanzo wa mimba mpaka mwisho, maana hajui tumboni mwake amebeba mtoto gani, ni mwanaume au mwanamke. Na zama hizo ekografi ilikuwaga hakuna. Na leo pako Waislamu wanakataza wake zao kwenda kujipimisha kwa ekografi. Tukamuuliza mmoja wao, kwa nini amruhusu mke wako? Siwezi, ni kwenda kuchungulia siri ya Allah. Eti siri ya Allah iko tumboni. Siri ya Allah iko tumboni. Acha vitu vya hivyo bana wewe. We mruhusu mke wako, sema mruhusu, muelekeze aende kwa ekografi wanawake. Fanya hilo tu, lakini mruhusu. Hii ni neema tumepewa na Allah.
Zamani palikuwaga watoto wengi wanaitwa Kashindi, leo wako hayo majina sasa yanapotea. Mnajua kwa nini? Wakashindi ni watoto walikuwa wakizaliwa wanaanza nini? Wanaanza miguu. Barakallahu fik. Watu wa zamani wanajua hivyo. Mtoto akizaliwa anaanza miguu anamuita Kashindi. Maana hata kushindikana wakati wa kuzaliwa huyo. Mama anaponea chupu chupu kwa kifo. Sasa leo Allah ametuwekea neema, wakiyaona hayo waganga wana namna ya kumgeuza nani? Mtoto, shekhe. Afu wanakataa eti wanasema wataona siri ya Allah. Acha vitu vya hivyo bwana. Hiyo sio imani, ni ujinga. Basi Mama Musa akawa na wasiwasi, mimba inakuwa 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 mpaka ikafika siku ya kuzaa. Mama hana amani. Wanawake wa kumzalisha wako tayari, wametumwa rasmi na utawala wa Firauni. Mlangoni pako wachinja chinja, wamekaa na mipanga wanasubiri. Mama Musa kajifungua mtoto wa kiume, akavunjika nguvu, maskini mwanangu. Lakini kitu cha kwanza Allah alifanya ni aya tunaikuta katika surati Taha, kama sikusahau. Allah anasema wa alqaitu alaika mahabbatan minni, ewe Musa, bado ungaliki mdogo, nilikuzawadia mapenzi, kila atakayekutizama atalazimika kukupenda. Huyo ni Allah, ndugu zangu, huyo ndo wa kutegemewa, waja wa Allah. Alafu leo unamkuta Muislamu eti anategemea herizi. Herizi timu mbovu hizo. Ukipasua ndani yake utakutana manyoya ya kanjwinjwi, manyoya ya vimende, ngozi ya kiburuburu. Yaani washirikina akili zao hazina akili. Washirikina wote akili zao hazina akili kabisa. Mtu anaweka na kivaa, mwingine ana kachupa kake amezika mbele ya mlango, mwingine tu alimchanja,
Anakielezi gangi
mwingine ana kierizi gangi. Sheikh, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Ukitaka kutegemea, mtegemea Allah aliyekuwa hai, ambaye hatokufa. Achana na hivyo vitu shekhe. Allah anaweka hiyo aya, wale wa mama wa Misri kumtazama Musa kosa, mmoja wao fa akhadhatuhu wa dhammatuhu ala sadriha, kamchukua Musa akamweka kifuani, akawaelekea wenzake akawaambia, limithli hadha la yuktal, mtoto mzuri kama vile huyu astahili kuuliwa huyu. Wakafanya shura wenyewe wale wanawake, wakakubaliana, twende tukawaambie wale wachinja chinja ya kwamba hakuzaa, pametoka toka damu na nini nini. Basi wakenda mpaka nje. Mamake na Musa anasangaa tu, haamini anachokiona, kakabidhiwa mtoto. Wale wamama wakienda nje wakawaambia wachinja chinja, naye mwendeni tu, hakuna chochote. Lakini jeshi mmoja akamwambia, mbona mimi nisikia kama vile sauti ya mtoto analia? Alafu mimi napenda kujiuliza jamani, analizwa na nini mtoto? Mtoto akizaliwa fika duniani analia. Unaona ameona danger. Sasa analizwa na nini jamani? Yaani mtu akizaliwa na kama hajalia waganga hawaamini, au sio jamani? Watasumbuka mpaka aliye juu, anaona huyu bado hajawa sawa sawa. Akiwa tu sawa sawa atalia. Hii fasi. Amejikalia zake kule tumboni miezi 9 ndani ya maji, hana matatizo. Samaki si samaki, nini si nini. Anapumua vizuri sana. Anakula kwa uwezo wake Allah, anakunywa, iko vizuri. Harakati anazifanya kama kawaida. Kufika duniani analia, jamani. Huku mmenileta wapi?
uwanja wa matatizo, uwanja wa shida.
Mmenileta wapi huku jamani? Uwanja wa matatizo na shida. Jeshi mmoja akamwambia, mimi hata kama mnasema hivyo, mimi nimesikia sauti ya mtoto mle. Wakamwambia, kwani hatuaminiani? Yule jeshi akasema basi mimi nakubali bwana. Lakini akaenda iko na nini? Na mashaka. Akawa anafanyaje? Anajipitisha pitisha pale. Lakini kila akipita pale anasikia sauti ya mtoto analia. Humu pana mtoto humu bwana.
Mama yake na Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa anapenda kuchungisha kabinti kake kakubwa kanaitwa Miriam. Kakiona majeshi kanakuja kumpa ripoti mama ndani. Mama alivyoona hizi movement za huyu jeshi, uoga ukamuingia ndani ya nafsi. Sikiliza sasa Qur'ani, tunarudi kwenye ile aya ya 7. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, tulimpa ilhamu mama yake na Musa ya kwamba mnyonyeshe mtoto wako. Fa idha khifti alaihi, lakini ukiwa na uoga ya kwamba watamuua, fa alqihi fil yammi, nenda kamtupe ndani ya maji. Mkiarabu pana verbe zingetumika hapa zingetufariji. Wangesema, Allah angesema fadaihi fil yammi, kamuweke ndani ya maji, tungesikia afadhali. Lakini kamtupe, pana verbe mbili, wadaa aliweka na alqa alitupa, filu rama, rusha. Allah akatumia sio ile ya kuweka, ya kutupa. Suala linakuja, nasikia ati Musa angaliki mchanga, alikuwa anajua kuogelea. Jamani, mbona mseme mmesirika? Angaliki mchanga, alikuwa anaogelea, sio mchezo. Sasa Allah anamwambia mama yake na Musa, wewe ukiogopa akuuawa katika mikono ya watu wengine, nenda sawa mwenyewe kwa mikono yako umtupe baharini. Hii amri mnaisikiaje jamani? Hii amri mnaisikiaje? Ndiye maana ndugu zangu Waislamu, kila siku katika maisha nusra yako ni kufuata amri ya Allah, iwe iwevyo. Chenye Allah amekuchagulia ndo kina faida na wewe. Jamaa mmoja ni mtaalamu wa kuandaa madosie ya kwenda kuomba kazi, ameandaa dofasi, wametangaza watatoa kazi kwa ONG, katayarisha madosie. Bakata rafiki yake mwingine akamwambia, bwana mimi nitayarishie bwana, akamtayarishia. Lakini swala linakuja ya kwake na ya rafiki yake, atatayarisha sawa sawa? Kuna 2 pointi tu wenyewe atapunguza kwa mwenzake ili ya kwake ionekane kwamba iko wapi, iko juu. Walivyokwenda kudepose, wanarudi asubuhi, yule mwenzake amekubaliwa, aliyetayarisha madosie hakukubaliwa. Kiubinadamu utasikia je mroho?
Utaumia.
La. Bali kuna wengine wanamlaumu Allah, mimi sijui kabisa ninakosa gani mimi, Allah nimemkosea nini? Huyo katumia hivyo. Kuna wengine wana ile lugha ya mjini, mimi sijui damu yangu iko aje, ni ya kunguni au ni aje? Kuna wengine wanatumia lugha ya mjini. Napenda kuzisema hizi ili tuzisikie, tuachane na hizo lugha. Kuna wengine kama mimi wallahi sijui kichwa changu kiko aje, hajulikani kama ana kabongosho ama iko aje.
Uko na kababu.
Acha hivyo hivyo tu mzee. Sasa ndugu zangu, mwisho wa mwezi unamwona yule mwenzako alipata kazi, anapita mbele ya mlango, shika sangara huku na kuku za mtoi, tena anapita mbele ya mlango wako, salamu alaikum. La, wanasema wallahi na mimi ningekuwa naemea hivyo hivyo, maskini wallahi, sijui nilikosa nini mimi jamani. Usipeti mikono. Sasa baada ya siku unamwona mke wa yule mwenyewe aliyepata kazi anakuja mbele yako ametulia, amenywea kama kuku imepigiwa na mvua. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nini mama, mbona ume nani hivi tunaongea? Rafiki yako iko Mbimba Central Jail, iko gerezani kule. Subhanallah, kwa nini? Si unajua kama yeye ndio alikuwa anachunga ile stock ya nani ya depo. Yeye ndio alikuwa anafungua za depo. Sasa paliibiwa vitu na yeye ndio alikuwa anafungua, akasema ni yeye. Hivi sasa wameshampeleka mpaka Mbimba. Tukifikia hapo unasemaje? Utasikitika tena au utafurahi? Unaona binadamu sio kwamba bana, alhamdulillah. Bora sio mimi bana. Kumbe ningesemea Mbimba. Sasa walimkatia kesi kati hivi miaka 10. Basi mama, inna Allah maswabirina, unamuhusia pale, akitoka tu unaenda bila stop ya kwanza kwa mke wako. Mama watoto, wallahi nilikuwa nasikitikia bure, kumbe alhamdulillah. Mwenzangu hivi tunaongea yuko ndani gereza, na mimi leo hivi ningekuwa niko ndani. Furahia kile chenye Allah amekuchagulia. Allah kumwambia mama yake na Musa, wadaihi fil yammi, kamweke kwenye maji, wa alqihi, tupa, irmi, tupa ndani ya maji.
Allahu akbar, tupa ndani ya maji. Nakumbuka shekhe wangu Sheikh Baba Idi hafidhahullahu wa raah alinikumbusha siku moja tuko ndani ya gari, kisa nilikielezaga ningaliki kijana, sio tokeo, sio kitu kilitokea, lakini ni mfano wa hikma nilikuwa na utoa zamani. Alinikumbusha, nilikuwa nishausahau. Jazahullahu khaira. Yaani kwamba pana mzungu mmoja, sio kisa jamani, mtu asendi kule nje akaeleza Sheikh Jabbar tuelezea kisa. Sio kwamba ni kisa kilitokea, ni mfano wa nini? Wa hikma, ili tuelewe tu kwamba pana mzungu mmoja alikuwa anataka kufanya maonyesho ya kupanda kwenye mlima mrefu sana. Akaenda kule juu akashimika kamba ndefu inateremka mpaka chini, kisha wakawekaweka misumari misumari hapa katikati pembezoni mwa hii kamba. Yeye sasa akasema anataka apande mpaka afike kileleni kule juu, yaani asemwe na yeye magazeti. Wazungu wanapendaga vitu vya hivyo. Pakawa helicopter inazunguka pembeni, yeye iko na simu. Eh bana, ukipatwa na matatizo tupigie tuje tufanye intervention, na ukitaka kuanguka jibarizi kwa hiyo kamba. Akaenda anashika kwa ile misumari, anapanda anapanda anapanda, kufika katikati pale kwenye haoni mbele, juu haoni wala chini haoni. Alishika simu, simu ikamponyoka kaanguka. Cha kwanza hicho. Kwa hivyo communication yeye na helicopter imefanyaje? Imekwisha. Wale helicopter wanazunguka tu, wanasubiri simu, simu imeshaanguka. Jamaa kushika ile kamba, kumbe hawakushimika sawa sawa, kamba na yenyewe kaanguka. Akabaki ananing'inia kwenye msumari. Nimesema sio kisa, eh? Ni mfano wa hikma. Sasa ameninginia kwenye msumari, akaona hapa la haula wala quwwata illa billah, hakuna kunitoa hapa, kamba hakuna, simu hakuna. Akainua sauti ya Allah ni nusuru. Kisha mfano wa hikma unasema, akasikia sauti inamwambia unataka nikunusuru kweli? Akasema ndiyo, ninusuru, niko pazito, naanza kuchoka. Sauti ikamwambia hivi, achia huyo msumari. Unataka nusra? Achia nini? Sema msumari unaje nilikuwa nabania Sasa nikiachia tena, wewe unataka nusra? Achia msumari. Sasa Hii ya kuachia tena msumari na hiyo wapi? Haya ndo maisha yetu tuko nayo sisi hapa maskini, wallahi. Yaani sisi badala ya kumtegemea Allah tunategemea sababu. Mnanifuata vizuri? Wewe umecheka, lakini kuna wakati hiyo cheko inaweza kugeukia wewe ukajikuta kumbe uliicheka nafsi yako. Wengi miongoni mwetu badala ya kumtegemea Allah anategemea sababu, mpaka watu wakabunibuni maneno ya Kiswahili Kiswahili. Bwana, mguu uliotoka ulibarikiwa. Yaani maneno maneno hivi. Eti hata Mungu alisema, nasema lugha yao, hata Mungu alisema jisaidie na mimi. Ni sura gani hiyo? Maana ukisema Mungu kwa labda yeye anakusudia Allah, si ndio? Na tukisema Allah ni Qur'ani hiyo. Ukifunua funua utakutana imo katika sura Nanhi. Sura Nanhi unajua? Eba ni sura gani? Nanhi. Nanhi itaishia Nanhi tu hivyo hivyo tu. Sura Nanhi haina haiwagi. Turejee ndugu zangu kwenye tauhidi sahihi waja wa Allah. Sasa suala la huyu mzungu amekataa kuacha, mwisho wake atachoka, atochoka? Hatachoka, alafu ataanguka na hana nusra tena. Na alipoambiwa acha tukufanyie nusra, nakataa. Mama yake na Musa anaambiwa faalqihi fil yammi, nenda kamtupe ndani ya maji. Huyu alikuwa ni mama mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Alifanyaje ndugu zangu Waislamu? Akaona sasa hii ni mtupe mwenyewe tena ndani ya maji.
Acha basi nitafute namna nimtengenezee kasanduku, alafu nimiweke, kisha ndo nitupe kasanduku. Akamtafuta mmoja katika ndugu zake Bani Israila, fundi mbao, seremala. Kenda usiku akamwambia, bana, mimi nataka nikupe habari, ni siri. Mimi nilizaa mtoto mwanaume lakini hawakumuua. Ehe, unataka nini? Nilikuwa nataka umtengenezee kasanduku kadogo nikamfiche. Ule Mwisraeli akasema, Firauni akijua kama mimi nilijua hizi habari nikakaa kimya, mimi na familia yangu tutauawa. Naenda kusema, mtegemea Allah, sijivunie watu ndugu zangu. Huyu mama alijivunia ni Mwisraeli mwenzake, wallahi alienda mpaka mbele ya Firauni. Ehe, una habari nzito? Naam, na habari nzito. Haya, sema. Ulimi ukaporomoka mpaka hapa hivi. Ala, Firauni akamtizama, wewe, ndio mchezo unataka kuniletea hapa. Alimtoeni nje. Wakamtoa nje mara ya kwanza, ulimi ukarudi, akarudi tena ndani. Mpaka mara ya tatu Firauni akasema, akirudi hapa, ukirudi hapa na kuchinja mimi. Ndo jamaa akatoka akaenda kumtafuta mama yake na Musa, akamwambia, kwa kweli nisamee dada yangu, huyu mtoto inaonekana kweli kuna kitu, nitakutengenezea sanduku tena kwa bure na siri imestirika. Akatengeneza sanduku akamkabidhi mama Musa. Mama akamchukua mwanaye kwa mikono yake akamweka ndani ya sanduku. Kasia mnaijua ile ya kusozea, watamwekea na Musa na ili awe anasoza, ni msanduku tu basi. Mama usiku kenda na binti yake Miriam wakachukua lile sanduku kweli wakalitupa ndani ya nini? Ndani ya maji. Lakini kabla ya kulitupa lilifunga kamba ndefu la kwenda. Ikifika usiku mama anakuja fasi ameficha ile kamba majani majani, anakokota ile kamba, sanduku inakuja, anasema kama mwanangu aliki mzima, anamnyonyesha, kisha anairudisha tena ndani ya maji. Siku moja akaja na presha, kokota ile kamba, kamba ikakatika. Mwe mnasemaje? Sanduku likabaki kule, mamake ya Musa juu kuogelea, na pana mawimbi yanalipeleka sanduku mbali. Mama anajua sasa hapa basi. Lakini kitu kimoja kilimpa nguvu, alikumbuka ahadi aliyopewa na nani? Na Allah. Inna raduhu ilaiki, mimi huyu mtoto nitamrudisha mikononi mwako. Waman asdaqu min Allahi qila, na nani mwenye maneno ya ukweli kama Allah? Ndugu zangu, inna wa'da Allahi haq, ahadi ya Allah ni kweli, amewaahidi waaminifu. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ahadi ya uchamungu, kuna zawadi mbili exceptionnel Allah amekuandalia. Fasi yote milango ikifungwa, hauna nafasi ya kukimbilia, Allah atakufungulia njia na atakupa riziki sio yenyewe umetafuta, katika njia ambazo hukutegemea, katika dua ambayo haukuomba, Allah atakupa, lakini sharti uwe mcha Mungu. Na ndiye maana akatuzawadia mwezi wa Ramadhani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum limadha la'allakum tattaqun. Hii ni ahadi wajua Allah, ahadi ndugu zangu, wallahi. Kamba ikakatika, sanduku likapelekwa na maji na maji na maji. Jambo la kushangaza, mawimbi yalikuwa analielekeza. Kuna sehemu Firauni alijenga nyumba pembezoni ya bahari, fasi ya kwenda kulia upepo. Sanduku linapelekwa ile ile sehemu ya ile nyumba, ile ile sehemu. Wa kwanza kuona lile sanduku Bi Asia imraatu Firaun, mke wa Firaun ndo anaona sanduku kule. Tahamako anasikia sauti ya mtoto analia, akenda mwenyewe kalitoa ndani ya maji, kufungua hivi sanduku, macho yake yanamwangukia yule mtoto. Inatumika ile aya katika surati Taha, wa alqaitu alaika Mahabbatan minni, ewe Musa, nilikuzawadia mapenzi, kila aliyekutazama ungaliki mdogo alikupenda tu. Mama mapenzi akamjaa, ah, mbona mtoto mzuri la, lakini suala anajiuliza, nitasema nini mbele ya mme wangu? Maana anamjua mme wake ni rajulun baba shaitanu ala rasi, alikuwa ni jamaa ambalo shaitani alitaka mayai juu ya kichwa. Yaani Firauni utawaza ye mwenyewe, sio kwamba alitumikishwa na sheitani, ye mwenyewe aligeuka kuwa nani? Kuwa sheitani. Bibi Asia anatetemeka, nitasema nini mimi huyu mtoto? Kisha mpenda, lakini analazimika yende mpaka mbele ya mme wake. Mama kafunga roho. Huyo wakati sanduku linaokotwa, Miriam dadake na Musa yuko pale anaona, kenda anakimbia kumpa habari mama yake. Mama, hivi tunaongea, Musa yuko nyumbani kwa Firauni. Wanatia mikono kukichwa, ya Allah, utafanyaje sasa? Itakuwaje? Bi Asia akamchukua mtoto kenda naye taratibu mpaka mbele ya Firauni. Akamwambia, mume wangu, ninayo zawadi nataka nikuonyeshe. Kamfunulia hivi kitoto kizuri kweli. Firauni katizama, katizama, kaambia mtoto ni mzuri, ni mzuri, lakini mimi nitamuua tu huyu. Mimi naoga na huyu mtoto ni mzuri, ila naoga na huyu mtoto huyu. Wewe umemtoa wapi? Nimemwokota maji. Huyu ni Mwisraeli huyu. Tena kuona mtoto ametupwa maji hakufa. Eh bwana, ndo ule ule, ndo ule ule kabisa. Tunakwenda ndani ya Qur'ani aya ya 8. Allah anasema faltaqatahu alu fir'auna, yani mtoto akaokotwa na watu wa nyumbani kwa Firauni. Bi Asia huyo. Allah akatueleza sababu mbili za kumpeleka mtoto kule. Allahu Akbar. Allah anasema liyakuna lahum aduwan wa hazana. Huyu mtoto kule kwa Firauni atakuwa ni adui na ni sababu ya wao kupatwa na huzuni usiokuwa na mwisho abadan. Allahu Akbar. Allah akamalizia aya anasema inna firauna, hakika Firaun, wa Haman, na Haman ndio alikuwa waziri wake, mshauri wake mkuu, wa junudahuma, na majeshi yao, kanu khatiina, hawa walikuwa wanatenda madhambi kupita kiasi. Allah anatueleza si ummatu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sababu ya kumpeleka mtoto kule. Firauni asisemaki ya kwamba Musa alikuwa mimi sikumuona ningemuuaga. Akulie kwake, alelewe kwake, asijengi hoja. Bibi Asia yuko mbele ya mume wake. Sikiliza aya ya 9. Allah anasemaje? Waqalat imra'atu fir'aun, akasema mke wa Firaun, qurratu aini li walak, mume wangu nimekuletea mtoto ni kiburudisho cha macho yangu mimi na macho yako wewe. La taktuluhu, na kujua wewe roho yako, na kujua wewe, usimuui mtoto, usimuui. Firaun amekaa kimya, yuko anamtizama mtoto, ni mzuri, ni mzuri kabisa, lakini huyu mtoto huyu simwamini mimi. Mama anamwambia la taktulu qurratu aini, yani ni kiburudisho cha macho yetu. Kisha akaongeza maneno, na kila mara mimi nikifikia hapa ndio tunawaambiaga kina mama, ambia mimi mume wangu ni mkali, shi ameshindikana. Mwanaume hawezi kushindikana mbele ya mwanamke, hata iwe aje. Labda huyo mwanamama awe feki. Narudia tena, labda huyo mama awe feki.
Hapo ndoa itashindikana. Lakini kama iko sawa sawa, Mnakumbuka mama mmoja alikujaga kwa Sheikh, watu kwa kuzoea mambo ya ushirikina kupitia watu wanaojiita ati ni walimu, hali ya kuwa ni wapiga vipande, ni wafumu. Wanawaita walimu, waiteni wafumu, hapana kuwastiri. Hawa watu wanatuaibisha sana. Sasa mama anakuja kwa Sheikh, mimi nilikuwa nataka nakuja kuomba dawa ya mapenzi, nataka mme wangu ageuke kondoo mbele yangu. Sheikh akamtizama, akaambia kwani mama mnaishi aje? Mama akamuelezea, akaambia basi sharti ni moja tu, hiyo dawa tu, kantafutie nyoa la simba iliyokuwa nzima. Simba kwenye kama utabunda uchomoe niletee, hapo tumemaliza kazi. Akaambia shehe, hao nataka kuniua. Shehe akamwambia ndo dawa hiyo hiyo, tumemaliza. Na zamani watu wanaishi fasi mapori mapori, kuna fasi walikuwa wanapenda kuona simba inakuja kunywa maji. Mama kainama, la, sasa mimi ile simba kweli najua kwenye nakuta nitaisogeleaje? Siku moja akenda amepeleka kondoo, akasimama juu ya mlima, na unajua simba inasikia nini? Harufu. Akasikia harufu, kuna mboga hapa. Ilivyoinua macho kamwona yule mama kule juu na kondoo. Ikenda nakimbia, mama akakimbia, kondoo kutaka kimbia, simba ikaibana. Akawa mazoea anayepeleka kondoo mpaka simba ikazoea kwamba kuna mwenye analetea rasio na inamuona ni ule mama. Mwisho akawa simba inakuja, yeye anakimbia kama vile pale. Simba na yenyewe haifanyi ukali. Sina jua huyu ni fournisseur. Ana fournisseur. Mwisho ikamzoea mpaka anakuwa kondoo anaisukuma hivi simba, kondoo inakuja, simba anakuja anachukua. Mpaka akawa anaishika kabisa, anaipa nani kidogo kwenye mgongo hivi. Sema hapa kitaeleweka. Kachomoa, sema tayari. Kenda nakimbia mpaka kwa Sheikh. Sheikh ndio hivi. Sheikh akamwambia wewe mtoto mwanamke wewe unaweza kuleta nyoa la kondoo ya simba nzima? Akamwambia wallahi wa billahi wa tallahi, simba nzima. Ehe, ulifanyaje? Akamwambia process alizotumia mpaka simba ikalainika, akaichomoa. Ndio Sheikh akamwambia sasa mimi nakushangaa, wewe umeweza kulainisha mpaka simba ikalainika, unashindwaje kumlainisha mume wako? Wewe unashindwaje? Inaonekana wewe ni feki tu nyumbani. Kafanya kitu uliofanya kwa ile simba, na yeye atafanyaje? Akamwambia sasa ndo dawa hiyo. Akamwambia ndo dawa hiyo hiyo tu. Tumefikia wapi jamani kwenye kisa? Musa yuko kwa Firaun. Tunakwenda na aya. Waqalat imra'atu Fir'aun qurratu ayni li walak la taqtuluhu. Huu ni kiburudisho cha macho yetu, mume wangu, usimuui. Firaun amekunja uso anamtizama, mtoto ni mzuri lakini mimi siamini. Mama akaongeza maneno, sikiliza. Asa an yanfa'ana, yawezekana mtoto tukamlea akatufaa huko, akawa basi mtumishi anatufanyia kazi za hapa na pale. Kama basi hautapenda hilo, au natakhidhahu walada, au tumuite ni mtoto wa kupangwa, mtoto wetu. Kuna wanavisa wanatuambia kwamba Bibi Asia alikuwa hazai, akaambia mume wake, basi huyu atakuwa ni mwanangu sasa, juu huyu hana mama, hana mtu karibu wa kumsaidia, kwa hivyo nikubalie mimi nibaki naye. Firauni akatoa majibu mawili. Wanasema wanazuoni ilikuwa ni sababu ya yeye kuangamia kabla hata Musa hajakuwa. Mama akamwambia asa an yanfa'ana, anaweza akatufaa huyu mtoto. Firauni akainama akamwambia, kama itabidi kutufaa akufae wewe, hapana mimi. Akamwambia basi tumuite ni mtoto wetu. Akaambia basi ikibidi kufanya hivyo atakuwa ni mtoto wako, sio mtoto wangu. Huo ndo Firauni.
Wanasema kwa hili neno alipokataa kwamba anaweza akatufaa, yeye akakataa kwamba hatotufaa, ilikuwa ni sababu alijifungia mwenyewe milango ya hidaya, milango ya uongofu. Musa alivyokuwa mkubwa, alipoanza kuwafikishia maneno ya Allah, kwa kuwa Bibi Asia alisema kwamba atanufaika naye, na kweli alinufaika, na Firauni alivyokataa, na kweli hakunufaika. Inatupa kisomo waja wa Allah kuchunga ulimi, hasa vijana. Wallahi, wakiwa kwenye makundi, mtu anaruka mipaka, haji control, anasema hovyo. Allah anatuambia, mama akamwambia au natakhidhahu walada, kisha Allah akamalizia akasema wahum la yashuruna. Na kila siku ndugu zangu, ukitaka kujua utamu na uhondo wa Qur'ani, ladha ya Qur'ani, ile sehemu ya mwisho ndio inakuwa na utamu sana. Allah akasema wahum la yashuruna, na wao hawahisi. Hawahisi nini? Yatakayotokea huko mbele, kwamba huyu ndo yule yule, ndo yule yule kijana. Sasa mama yake na Musa keshapata ripoti kwamba Musa yuko mikononi mwa Firaun. Mwa mnasemaje jamani? Tishio sio tishio hilo?
Tishio.
Mama anamjua Musa, lakini kila alipokuwa akikumbuka ahadi ya Allah, ahadi gani? Inna raduhu ilaiki, mimi huyu mtoto we mtupe tu maji, nitamrudisha mikononi mwako. Amri ya kuua kwa mtazamo wa binadamu ndo nusra kwa mtazamo wa Allah. Nimeeleweka? Kamtupe ndani ya maji. Kiubinadamu tumemuhewa huyu mtoto, au sio jamani? Au nimekosea? Kiubinadamu tumefanyaje? Hivi kuna mwanza akasema kumtupa maji ni kumuokoa? Kapime kwanza na wewe mtoto wako. Mtupe, mweke msanduku, mtupe maji.
Sanduku nafikia na zama.
Usifanye dakika nyingi tu.
Sanduku nafikia na zama.
Maana ukifanya dakika nyingi utanikuta nyumbani kule kuja kunipiga bwana. Lakini sasa mimi hautanipiga sasa hivi. Na mimi hautanipiga. Mimi hautanipiga bwana. Sasa inatakiwa iwe hivyo, unaona ni mchezo? Aha. Sio mada yetu hiyo jamani. Kwa hivyo sisi tukisikia aya kama vile hii, amri kama vile hizi, mtupe mwanao, tunajua mtoto amekufa. Lakini kuna vitu ndugu zangu, kwetu sisi panapoonekana kwamba ni kifo, kwa Allah ndo maokokeo. Na kuna wakati kwenye tunaona kwamba ndo hapa ndo fasi ya kuokoka, kwa Allah ndio nini? Ndio kifo. Na ndiye maana Allah akatwambia kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa kupigana vita. Surati al-Baqara hiyo, mmefaradhishiwa kupigana vita, lakini wengi miongoni mwenu wanachukia hilo jambo. Juu sio ibada ya kawaida, ni ya kwenda kutoa nafsi na mali. Allah akasemaje? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mnaweza mkachukia jambo kumbe kwenu ni nini? Ni kheri. Wa asa an tuhibbu shay'an, na kuna wakati mkapenda jambo, wa huwa sharrun lakum, kumbe kwenu ni nini? Ni shari. Sikiliza mwisho sasa wa Qur'an, wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Qur'ani ladha yake mwisho, ndugu zangu. Allah akasema kwa nini nyinyi hamjui matokeo ya mambo yatakuwaje? Ni siri yake Allah. Nyinyi hamjui, Allah ndiye anajua, wa antum la ta'lamuna. Kwa hivyo maadamu wewe hujui matokeo yatakuwaje, fata utashi wa yule anayejua kwamba matokeo yatakuwa aje. Fata kwenye Allah amekuchagulia, utanusurika. Kwa hivyo leo tutasimamia hapa insha Allahu taala. Tumemwacha Musa Ambaye ni jina wanasema wanazuoni ya mtoto aliyepatikana baina ya maji na mti, ndo akamuita Musha. Sisi tumezoea kusema katika Kiarabu Musa, yani kilichopatikana baina ya maji na mti, ndo akaita hivyo Musa. Na inasemekana kwamba hili jina lilitoka kwa Bibi Asia, ndio alishangaa mtoto anapatikana baina ya mti na maji, hafa anakuwa ni mzima. Huyu mtoto ni Musa huyu, ndo akaitwa aje Musa. Kwa hivyo leo tumemwacha katika mikono ya nani? Ya Firauni. Allah akitufikisha mercredi ijayo insha Allah tutazungumza tusikie sapo mikononi mwa Firauni palipitika nini, uone uwezo na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.